Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi. Na leo ni Machi 22 na kichwa cha somo kinasema hali yetu ya kutoweza katika dhambi. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Yeremia 29 fungu la 13 na 14. Kutokana na dhambi tumetengwa mbali na uzima wa Mungu. Roho zetu zimepooza. Hisia ya dhambi imetia sumu kwenye chemchem ya uzima. Kwa asili tumefarakanishwa na Mungu. Roho Mtakatifu anaelezea hali yetu kwa maneno haya: wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu, kichwa chote ni kigonjwa na moyo wote umezimia, hamna uzima ndani yake. Tumenaswa vibaya katika mtego wa shetani. Wamechukuliwa utumwani na yeye hata kuyafanya mapenzi yake. Waefeso 2 fungu la kwanza, Isaya 1 fungu la 5, 6 fungu la pili, Timotheo 2 fungu la 26. Mungu anatamani kutuponya, kutuweka huru, lakini kwa sababu hili linahitaji mabadiliko kamili, hufanywa upya kwa asili yetu yote. Sharti tujisalimishe kikamilifu kwake. Pambano dhidi ya nafsi ni pambano kuu ambalo limewahi kupigwa. Kuisalimisha nafsi, kusalimisha yote kwa mapenzi ya Mungu kunahitaji mapambano, lakini sharti nafsi ijisalimishe kwa Mungu kabla haijaumbwa upya katika utakatifu. Wengi wanatambua kushindwa kwao, wana shauku ya yale maisha ya kiroho ambayo yatawaleta katika mapatano na Mungu na wanajibidisha kuyafikia, lakini pasipo mafanikio. Hebu wale wanaokata tamaa, wanaojibidisha waangalie juu. Dhambi inapopambana kututawala, mtumainie Mwokozi. Neema yake yatosha kuishinda dhambi. Hebu moyo wako uliojawa shukrani, unaosukwasukwa na mashaka, umgeukie yeye. Shikilia tumaini lililowekwa mbele yako. Uweza wake utakusaidia udhaifu wako. Atakuongoza hatua kwa hatua. Mpe mkono wako akushike na umruhusu akuongoze. Ataweka huru wafungwa walioshikiliwa na udhaifu na taabu na minyororo ya dhambi. Wakati wote yu karibu. Uwepo wake wa kupendeza unakuzunguka. Mtafute yeye kama mmoja anayetamani umpate. Ahadi ya Mungu kwetu ni hii: nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.